Mtazamaji, wanasema kwamba unayejua kwamba anataka kukuharibia huo ashajiharibia, maanake anatumia muda wake kuangazia masuala ambayo hayana muhimu na angetumia muda ule kuangazia maisha yake. Kwa hiyo waombee Mungu sana kuharibia, maana hata wao wanajiharibia.
Naam, sadakta mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku ya Nipashe Wikendi, tukiwa na Bi Msafwari na Miriam Migomba na pia Sheikh Juma Amir. Hii leo tunaangazia wanaume ambao hawapaswi.
Naam, yani kwamba si sawa ama singekuwa bora kama hawapaya sawa. Shanti wene lako, wanaume ambao hawapaswi kukubali kuolewa nao. Sawa sawa? Yani hawa ni wanaume aina gani ambao haufai kuolewa nao? Tabia zao zipi?
Na majina mengine pia.
Sio majina tu, angalia.
Majina. Nasikia ukipata mwanamume anaitwa Kevo Brayo. Hatari sana.
Bala tu.
Omari Rashidi hatari zaidi.
Naona hii itakuwa personal, lakini tazama itakuja na mengi baada muda usio kwa mrefu.
Watu watatu wakamatwa na wengine zaidi wakisakwa kuhusiana na kashfa ya ulaghai wa malipo ya bima ya SHA.
As a union, we have stood and believed that this strike will have ended in the first day, or rather in the longest 1 week. Had the county government been responsive enough to release the money held for doctors.
Muungano wa madaktari wateta kuhusu vifo vinavyoshuhudiwa hospitali za Kiambu, mgomo ukiingia mwezi wa 5.
And then there's a lady who was just pointing at me, and then even that one, even that one. So a man came and then grabbed my bag and then pushed me to the car.
Siku sita baada ya wanaharakati wawili wa humu nchini kutekwa nyara nchini Uganda, familia zao bado zinatafuta majibu. Vijana wanachukua jukumu la kuwahamasisha wananchi kujisajili kupiga kura Nyeri, idadi ndogo ya watu ikizidi kushuhudiwa.
Naam, karibu mtazamaji, mwenzetu ni Ulanzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, tunaanza taarifa za Nipashe Wikendi kwa ulaghai wa malipo ya SHA, ambapo kituo kimoja cha afya Vihiga kinachoarifiwa kudai shilingi milioni 4.9 badala ya malipo halali ya shilingi 18,000 ni miongoni mwa vituo ambavyo vimemulikwa na wachunguzi kwa kulaghai SHA mabilioni ya fedha.
Naam, kituo kingine huko Kilifi kinadaiwa kuwasilisha madai feki ya shilingi milioni 2.3, na kama anavyoarifu Ben Kirui, kashfa ya ulaghai wa malipo ya SHA umemgharimu mlipa ushuru zaidi ya shilingi bilioni 10 huku watu watano wakikamatwa.
Mwezi mmoja baada ya Wizara ya Afya kuwasilisha faili 1188 ya madai ya ulaghai kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI, maafisa wa DCI wamewakamata watu watano wanaohusishwa na kashfa ya mamilioni ya pesa kupitia madai ya malipo ya SHA. Kashfa hizo zinahusisha vituo hewa. Maafisa wa DCI bado wanawasaka washukiwa zaidi. Kukamatwa kwao kulifuatia idhini ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwa wachunguzi kuwashtaki watu binafsi na vituo kadhaa vya afya vilivyonaswa kwenye sakata hiyo. Katika kaunti ya Vihiga, hospitali ya St. Mark's Orthodox Healthcare Limited ilidai shilingi milioni 4.9 na kulipwa kikamilifu na mamlaka ya SHA. Hospitali hiyo ilistahili kudai shilingi 18,000 pekee. Kituo hiki kinaendeshwa na wakurugenzi De Souza Finley na Mark Dillon. Kituo hicho kinakabiliwa na madai ya njama ya kudanganya kinyume cha sheria, udanganyifu, kupata mapato kwa njia ya uhalifu na kugushi stakabadhi za afya. Wakurugenzi wa kituo hicho De Souza Finley na Mark Dillon Sidon wanakabiliwa na tuhuma za udanganyifu, njama ya kudanganya, kupata mapato kwa njia ya uhalifu na kugushi stakabadhi za afya. Aidha, katika kaunti ya Kilifi, Jambo Jipya Medical Clinic iliwasilisha madai feki ya shilingi milioni 2.03. Kituo hicho kinakabiliwa na tuhuma za kubadilisha taarifa kwa udanganyifu, kupata mapato kwa uhalifu, kutumia mapato yaliyopatikana kihalifu na udanganyifu. Wakurugenzi wa kampuni hiyo Patrick Kimuyu Kanya na Faith Chepkurui B wanakabiliwa na mashtaka ya njama ya kubadilisha taarifa kwa udanganyifu, udanganyifu na kutumia mapato ya uhalifu, huku Stephen Okinyo Juang, Justin Baraka Glenn, Maina Macharia, Pauline Wanjiru na Nadia Mbeyu wanaotajwa kama wafanyikazi wanatuhumiwa kwa makosa ya kugushi, kutoa taarifa za uongo na kutumia stakabadhi zilizogushiwa. Washukiwa watano ambao tayari wamekamatwa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu wiki ijayo, huku uchunguzi ukiendelea. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, mvutano kati ya serikali ya kaunti ya Kiambu na madaktari unaendelea kutokota huku muungano wao ukiingia ama mgomo wao kumradhi ukiingia mwezi wa 5.
Na muungano wa madaktari KMPDU sasa unataka serikali ya kaunti hiyo ivunjiliwe mbali, huku ukimtuhumu gavana Kimani Wamatangi kwa kutoshughulikia sekta ya afya.
Namna kama anavyotuarifu Emily Chebet, gavana amekanusha madai hayo akisisitiza kuwa huduma katika hospitali zote Kiambu zinaendelea kama kawaida.
Kwa siku 128 sasa, mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kiambu umekuwa ukiendelea, hali ambayo muungano wa madaktari unasema imesababisha vifo na mateso kwa wakazi wa Kiambu na maeneo jirani.
Newborns in their hundreds have been denied a chance to feel the warmth of their mother's love. Mothers denied a chance to celebrate the joy of motherhood. Families' tears of joy replaced by tears of pain and anguish.
Muungano huo unasema watoto wachanga 63 wamefariki katika hospitali ya Kiambu Level 4 na jumla ya vifo vya watoto wachanga kufikia 136 tangu mgomo uanze.
How many more should die for you to feel the pain of your people and wake up and act? Those numbers are not just figures. They represent empty chairs in the dining table, empty baby cots and unused diapers bought in anticipation of impending arrival of a new member of a family.
136 is not just a number. It is far much greater magnitude than what we witnessed in Garissa.
KMPDU imelaumu serikali ya kaunti kwa kushindwa kutekeleza makubaliano ya awali kuhusu mishahara, kupandishwa vyeo na bima ya matibabu.
Ukweli ni kuwa hizo namba zote ambazo tumetaja ziko kwa vitabu vya serikali.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amepuuzilia mbali madai hayo akisema kuwa yamechochewa kisiasa. Wamatangi akisisitiza kuwa huduma za afya zinaendelea vyema kaunti hiyo.
Hao watu wa union ndio nasema wawezi kula keki na ingine wewe kwa mfuko. Vile wameenda kotini wamalize mambo yao wapi? Na sisi tunasimama kindete, hatuongei na mtu hata kidogo, vile wametuwekea hiyo uongo yote.
Mambo ya Kiambu haiongelewi kwa hizo ofisi zenye watu wanaenda kupanga panga watu kupeana pesa ati ndio hadithi zitolewe za uongo. Mambo ya Kiambu inafanywa hapa kwa wananchi.
Hapo jana baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo waliandamana kupinga wanachosema ni vifo vya watoto wachanga katika hospitali za kaunti hiyo kufuatia mgomo unaoendelea. KMPDU kinatishia kuanzisha mgomo wa kitaifa kushinikiza serikali kuu kuingilia kati kizaazaa cha Kiambu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, siku nne baada ya mwanaharakati Bob Njagi na rafikie Nicholas Solo kutekwa nyara nchini Uganda, mwenzao aliyeponyoka Kofi Atinda anaelezea matukio hayo.
Na Kofi aliwasili humu nchini Jumamosi baada ya changamoto nyingi nchini Uganda, na anadai kuwa waliomteka nyara walikuwa wamevaa sare za polisi huku wakiwa wamebeba bunduki.
Ode Francis alizungumza naye na kutayarisha taarifa ifuatayo.
Akiwa na mikoba yake alifika Nairobi kutoka Uganda kupitia Jinja baada ya kunusurika kutekwa nyara Uganda. Ila wenzake Bob Njagi na Nicholas Oyo hawakuponea.
Before we went to Kampala, we went through Jinja. We slept in Jinja for 2 days. And then from there, we were actually invited for a private meeting with Bobi Wine. So the day we were to meet him is when Bob Njagi and Nicholas Oyo for the Free Kenya Movement Secretary General, that's when we lost them.
Kofi anasema watekaji walikuwa kwa sare.
It's when a vehicle came, a van that had men who were in uniform and others were not in uniform. Others were armed, and there was a woman, one. And then they took Bob and also SG and I myself. So once we got into the car, I was requested to come out and then lock the door of the car that was outside there that was awaiting for the repair. It's when I was told now not to get into that car. I wait, they are coming. So they left me there stranded.
Kulingana naye, kuponea kwake kulitokana na gari aliloacha wazi baada ya kula.
They had left me first of all. And then there's a lady who was just pointing at me, and then even that one, even that one. So a man came and then grabbed my bag and then pushed me to the car.
Kwa siku 4 Kofia alipitia changamoto nyingi Uganda.
And even the nearby surrounding people who were there, they were not able to help me because they even suspected me. They thought maybe I'm a bad person, maybe I'm a criminal.
Anasema walitambulika kwa urahisi kwa kuwa walikuwa wamevalia kofia ya bereti yenye nembo tofauti ya chama cha upinzani cha Bobi Wine. Familia za watekaji zitatoa taarifa Jumatatu.
We were not sending some of us to Uganda to commit crime, but to learn how organized movements can be and take over power. And that's why Bob, who had already revealed that he wanted to vie for presidency, had gone to meet the key people in the National Unity Platform, which began also as a movement.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto ametetea utendakazi wa bima ya afya ya SHA akisema Wakenya wengi wanafaidika kwa kupata matibabu maalum kinyume na ilivyokuwa katika bima ya NHIF.
Naam, akizungumza huko Vihiga katika ibada maalum ya kusherehekea miaka 100 ya kanisa la PAG, Rais Ruto aliahidi kwamba atahakikisha uchumi wa taifa unafikia viwango vya kimataifa yaliyoendelea.
Na Msetho Lale na taarifa kamili.
Tathmini ya utendaji wa bima ya afya ya jamii SHA ulipewa kipaumbele kwenye sherehe maalum ya kuidhinisha miaka 100,000 ya kanisa la Pentecostal Assembly of God PAG katika kaunti ya Vihiga. Rais William Ruto alitetea bima hiyo akisema inafaidi Wakenya wengi licha ya changamoto zilizoko na kwamba haiwezi kulinganishwa na bima ya zamani ya NHIF.
Lakini ukweli ni kwamba hii SHA iko na matatizo na wizi pia umeingia ndani. Rais, mimi najua wewe ni mtu wa nguvu. Help us resolve this problem.
Bado tuko na mahospitali ambayo wanadai wananchi pesa. And I want to put them on notice. Any facility that charges citizens for a service already paid for by the government of Kenya, they are in for trouble because tayari tumeweka pesa ya kutosha.
Rais akiwarai viongozi wa eneo la magharibi mwa nchi kumuunga mkono katika azma yake ya kuhakikisha uchumi wa taifa unafikia ufanisi.
Nawaomba hasa hawa viongozi wenzangu, shida hapana wananchi hawa, shida ni sisi. If Kenya does not make progress, we are squarely responsible.
Kujaribu kuweka kila mtu pamoja ni jambo la muhimu sana, na ndio kwa sababu tunasema tuungane, tufanye kazi pamoja.
We are in government and that's where we are, and we support you for what you are doing. And we will work with you up to the end.
Rais Ruto akisema kwamba ataendeleza na kukamilisha miradi mbalimbali katika kaunti ya Vihiga ikiwemo ujenzi wa barabara, nyumba na masoko. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na sasa tuelekee kwenye mgomo wa wahadhiri ulioingia siku ya 25.
Na ukosefu wa utekelezaji wa mikataba ya makubaliano umechangia misururu ama msururu ya migomo kati ya vyuo vikuu vya umma nchini.
Na mbali na hayo, masuala mengine yameibuka na ambayo sasa yamesambaratisha shughuli za masomo kwa wiki ya tatu sasa.
Na Safina Chengo Uma anaangazia baadhi ya sababu za migomo ya wahadhiri.
Kwa siku 25, wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wameendelea na mgomo wakitaka serikali walipe shilingi bilioni 7.9. Ni mzozo ulioanza mwaka wa 2019 Pale muungano wa wahadhiri UASU na baraza la vyuo vikuu vya umma walitia saini mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017-2021. Pande hizo mbili hata hivyo zilitofautiana kuhusu gharama ya mkataba huo.
From the word go, they insisted that the cost of this CBA was 8.8 billion. And we proved them wrong in court. And we arrived at the conclusion that the cost of the CBA was 16.5 billion.
And it is very clear what has been paid was 8.8 billion. And what is remaining from 16.5 billion cannot be 624. We would like anybody to explain to us how they arrived at that.
Tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2024, wahadhiri walianza mgomo tena, mara hii wakidai mazungumzo kuhusu mkataba wa makubaliano wa mwaka 2021-2025. Mgomo huo ulisitishwa baada ya siku 9 serikali ilipokubali kuanzisha mazungumzo, ila pande husika zikakosa kukubaliana kuhusu fedha wanazodai wahadhiri na kupelekea mgomo mwingine. Kwa siku 26 wahadhiri walisusia kazi wakidai shilingi bilioni 9.7. Serikali ilikubali kulipa fedha hizo kwa awamu tatu.
2.73 billion for the financial year 2025-2026. This tranche has also been disbursed between the months of July and September 2025.
Hakikisho hilo hata hivyo likawa kama tone la maji baharini, kwani wahadhiri wameapa kuendelea na mgomo ulioanza Septemba mwaka huu hadi walipwe shilingi bilioni 7.9 unaotokana na mkataba wa mwaka 2017-2021.
2018 we didn't have the new basic salary. 2019 we didn't have the new basic salary. So this automatic annual increment they are purporting to have paid, they were paying them based on which basic salary scale. Let the ministry not be cheated.
Vuta ni kuvute hiyo ikiendelea, madarasa yamesalia mahame, maelfu ya wanafunzi wakiendelea kuhangaika wasijue ni lini watarejelea masomo yao. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Na maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki kutoka maeneo tofauti kote nchini walikusanyika katika madhabahu ya Subukia ya kaunti ya Nakuru kwa maombi ya kitaifa.
Na viongozi wa kidini wakitoa wito wa amani, umoja na maridhiano, taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Na Marian Nyambura na maelezo zaidi.
Viongozi wa kidini na wale wa kisiasa pamoja na waumini wa kanisa Katoliki walikongamana katika madhabahu ya Subukia ili kutafakari kuhusu mustakabali wa taifa. Baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini lilitoa wito wa amani, umoja na maridhiano nchini.
We must plant the seeds of hope where hopelessness, anxiety and fear of exclusion is taking root. We must build a country where even our investors, wawekezaji, they have an environment where they can create jobs, especially for our youth, and not have punitive taxes.
Katika hatua ya kihistoria, kanisa Katoliki lilimteua Askofu Henry Juma Odonya kuwa mwenyekiti wa vijana wa baraza hilo la maaskofu la KCCB ili kuongoza vijana kwa masuala tofauti.
The saints speak attentively to the youth and all of us about the digital age challenges and opportunities, addressing social media's impact on identity, online chastity, mental health, and digital evangelization. These young saints remain for us icons and protagonists of change in the Pilgrim Church. You, every one of you, is a protagonist of change in our motherland, Kenya.
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hizo tunakwenda mapumzikoni sehemu yetu ya kwanza. Kumbuka kuna mengi tumekuandalia na pia tunakukumbusha kwamba hili ndio swali letu la leo ambalo tutakuwa tunalijadili tukiwa na Bi Msafwari, Miriam Wamigomba, Sheikh Juma Amir na pia wewe, ni kwamba je,
ni aina gani ya wanaume ambao hufai kuolewa nao? Je, ni aina gani ya wanaume ambao hufai kuolewa nao?
Haya.
Hujamaliza swali, kwa na swali lako linamaliza na kicheko.
Haya, nafurahi tu.
Semi. Naam, karibu tena mtazamaji.
Na usajili wa wapiga kura ukishuhudia idadi ndogo ya wanaojitokeza kusajiliwa katika maeneo mengi humu nchini, juhudi za kuwarai Wakenya na haswa vijana kujisajili zimeanza mashinani.
Na huko Nyeri ambako ni wapiga kura 30 tu waliosajiliwa tangu zoezi hilo kuanza, kundi la vijana wa rika la Gen Z wameungana na kuanza kuwafikia wenzao mitaani na vijijini ili kuwarai kujisajili ili kuleta mabadiliko kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Na anavyoarifu sasa Kamau Mwangi ni kwamba juhudi hizo zimeanza huku IEBC ikitangaza kuwa wapiga kura wapya 7,048 walisajiliwa wiki ya kwanza katika shughuli hiyo.
Siku sita tangu usajili wa wapiga kura wapya kuanza, Wakenya 7,048 pekee ndio waliosajiliwa. Hali hiyo imesababisha misururu ya matukio mitaani na vijijini, shughuli za kuwarai vijana kujisajili zikianza kushika kasi. Mjini Nyeri, kundi hili la vijana ambao tayari wamejisajili limejitwika jukumu la kuwafikia wenzao, lengo likiwa ni kuhakikisha juhudi zilizoanzishwa na rika la Gen Z Juni mwaka jana la kutaka viongozi bora nchini limeafikiwa debeni mwaka 2027.
Yes, we did what we did in 2024 and it started something. At least people now are interested in the accountability, in making sure that the leaders are accountable. And tunafuatilia what is happening in the country because inatuhusu. So we want to make sure that leaders, the young people know that we're the majority. Please register to vote. And also in 2027, come out and vote.
Wakiongozwa na Monica Wang'ombe mwenye umri wa miaka 27 na ambaye ni mpiga kura mara mbili, hamasa yao sio tu ya kuwarai vijana kujisajili, bali pia kuwaonyesha jinsi ya kupiga kura, kwani wengi watakuwa wanashiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza iwapo watajitokeza kwenye uchaguzi ujao.
Unapata mtu kama pale kwa ballot, juu hataki a certain leader aingie, unaenda unaweka X. Hapo ushapea mtu hiyo kura. Ama unaenda una tick hapo kwa huyo mtu unataka, au wengine unawekea X. Sasa that's a rejected. Hiyo ni kura imepotea. That's more than 100,000 votes zilipotea 2022. Si kitambo, 2022. That is enough to vote in or to vote out a president even.
Kama unaandamana na huna kura, hiyo haitakusaidia. Utashinda kwa barabara ukipiga makelele na utakuta wewe ndio unaumia, serikali haiumii. Kura ndio itakusaidia shida yako, itaenda kutatua shida yako kupitia kura yako.
Kufikia Alhamisi, IEBC inasema ilikuwa imewasajili wapiga kura wapya 7,048, kaunti za Nairobi, Mombasa na Kiambu zikiongoza kwenye idadi hii. Zoezi hili kulingana na vijana hawa limejikokota kwa kuwa huduma hii haifiki mashinani.
Na tunaomba kama government inaweza sukuma zaidi advertisement mingi zenye zitaelezea umuhimu wa kujitokeleza na kuregister kama voter. Sababu ingine tunataka hii shughuli mzima ipelekwe mashinani kwenye watai access rahisi.
Kaunti za Lamu, Nyamira, Tana River, Tharaka Nithi na Nyeri ndizo zilizorekodi idadi ndogo zaidi ya wapiga kura wapya waliojisajili, huku Wakenya 256 wakibadilisha maeneo wanayotaka kupigia kura kwenye uchaguzi ujao. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Na kwingineko, viongozi wa upinzani wanasema kwamba watahakikisha wamesalia pamoja licha ya tofauti zao, hii ikiwa ni njia mojawapo ya kung'oa mamlakani serikali ya Kenya Kwanza.
Na wakizungumza huko Makueni katika mazishi ya mzee Philip Muteti Ndolo, viongozi hao wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamesema huu ni wakati wa kuweka taifa mbele ili kuwakomboa Wakenya kutoka ufisadi na uongozi mbaya na pia kuokoa taasisi mbalimbali za kitaifa.
Or any type of contradiction. We will do whatever it takes to hold the united opposition together. So that because that is where the future and that's where the hope of Kenyans is. And so we must also say to my colleagues, kila mtu sasa ajihisi nchi ni kubwa kushinda yeye binafsi. Mimi kwa upande wangu nimejaribu hata kufanyishwa interview na Raila.
Ruto ameuza pipeline ama ananunua yeye mwenyewe. Hii inapita hapa, hii ni mali ya wananchi, ni mali ya Wakenya, imeletwa bunge, ikafanyiwa ukarabati pale, bunge ikahongwa, pipeline lakini tutaenda kotini, tuwezi wachia yeye namna hiyo.
Tuko nini? Tuko tayari kabisa kuleta president wa sita ambaye atakuwa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na ninajua wale principals wengine wote wako pamoja na yeye na wako nyuma yake kabisa 100%. Kwa hivyo tukiwa hapa Ulu tunauliza nyinyi ndugu zetu wa Masai pia mumuunge mkono, tuchukue ID na turegister kama voters.
Na mtazamaji, tuangalie masuala yanayofungamana na usalama ambao serikali sasa imesema kuwa juhudi za kutoa silaha haramu kutoka kwa wananchi wa kaskazini mwa bonde la Ufa zimeanza kuzaa matunda.
Naam, naibu rais Kithure Kindiki na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen wamesema kwamba kufikia sasa zaidi ya bunduki 280 zimerejeshwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, huku bunduki 67 zikisalimishwa katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo.
Mimi nasimama hapa nikisema ninajivunia hawa watu wa Marakwet, aswa hapa Marakwet East and West, kwa vile walijitolea kwa roho moja na tayari wametoa bunduki 285, 245. Wametoa risasi 2000 ambayo ilikuwa inatumiwa kuhangaisha wananchi hapa kwa hapa Valley, Your Excellency.
Hata mambo ya bunduki sasa tumeanza kuona zikirudishwa. Mheshimiwa Murkomen, continue with the good work of disarmament. Na hapo mbele tukiendelea, rais atatuongoza tukuje hapa tuchome hizo mabunduki.
Mimi naomba tu, alafu utatupangia empowerment moja pale to deal na wale reformed bandits, to deal na widows na to deal na watu wa pale Kerio Valley.
Hata na wakati wanafanya hiyo sasa, wale wote ambayo wametoka kwa hiyo biashara, nauliza viongozi tuwafanyie empowerment, na hata ikiwezekana wakiwa na umri kidogo wasajiliwe waende wachunge mipaka zetu kama askari wetu wa taifa.
Na mtazamaji, alikuwa meneja mkurugenzi wa kampuni ya Royal Media Services Michael Githae na mkewe Jane Githae wamesherehekea miaka 50 ya mapenzi na maisha yao pamoja kama mume na mke kwenye hafla ya kukata na shoka iliyoandaliwa kaunti ya Kirinyaga.
Na Githae na mkewe Jane walisherehekea maisha yao ya ndoa kwa ibada ya kumshukuru Mola kwa mafanikio na baraka tele katika kanisa la ACK St Philip's Baricho, kaunti ya Kirinyaga.
Na sherehe hiyo iliwaleta pamoja jamaa na marafiki wa wapenzi hao wawili pamoja na wafanyikazi wa kampuni ya Royal Media Services.
Na shamra shamra, vifijo na furaha zilisheheni kwenye maadhimisho hayo ya miongo mitano ya ndoa na mapenzi, ambapo wawili hao walirejelea uhusiano wao uliokuwa na amani na maelewano.
Maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu.
Naam, karibu tena mtazamaji. Mlengaji shabaha bora zaidi nchini Master Ibrahim Ndung'u ameandikisha historia ya kuwa Mkenya wa kwanza kupandishwa ngazi hadi kiwango cha A cha mashindano ya IPSC.
Naam, Ibra wa klabu ya Bamburi aliyefikia ufanisi huo katika mashindano ya dunia yaliyofanyika mjini Matlosana nchini Afrika Kusini.
Nyota huyo ambaye aliongoza miongoni mwa Wakenya aliorodheshwa watano barani Afrika na wa 59 duniani kati ya walengaji 420 walioshiriki kitengo cha production.
Na Morris Mureithi alikuwa wa 202, naye mwanadada bora wa Kenya Agnes Wangechi wa DCI aliambulia nafasi ya 231 katika kitengo hicho cha production.
Na kwa kitengo cha standard Thomas Kilu alimaliza wa 148, Charles Mugendi wa DCI alimaliza wa 163, naye Adan Mohamed wa NPS alikuwa wa 177.
Wakati wa Isa Isa alikuwa wa 177 kumradhi, katika kitengo cha wazi.
Na walengaji shabaha 1800 kutoka mataifa 76 walishiriki mashindano hayo, Kenya ikiwakilishwa na walengaji shabaha 29.
So dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi, lakini unajua ndege ya jana iliweza kuniacha. Nilikuwa katika kile kitengo cha production. Ndege ikaniacha, lakini nilikuwa miongoni mwa wale wa kupiga shabaha.
Semi kitu.